Njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwa vizuri kweli?
Kwa vizuri, leo nimechelewa kuja kanisani kwa kweli.
Sasa kwa nini umechelewa?
Yaani majukumu tu mchungaji.
Majukumu gani?
Sema unavyotoaga pale ibada pale mbele. Yaani Mungu tu mwenyewe anakuongoza. Yaani nafurahiga sana tu.
Mungu ni mwema kweli, anaongoza vizuri, nashukuru naendelea vizuri pale.
Natamani siku moja tuwepo pale mbele wote wawili.
Usijali. Hilo tu. Tutamwomba Mungu utazidi kubarikiwa fresh, utatendewa. Utakuwa na kuwepo na wewe pale.
Amina.
Hivi kweli kuna maanisha hilo tu?
Hapo sasa mchungaji, jiongeze.
Maana kama na aibu aibu, sidhani kama kunaongea hilo tu.
Hapo sasa jiongeze mchungaji.
Au kuna kingine hapo labda.
Kipo.
Kama si ufunguke.
Mchungaji, mimi siwezi, kwani wewe uelewi?
Mpaka uniambie, sasa naelewaje pasipo kuniambia wewe? Niambie basi.
Unakuwa kama mtu wa kizamani mchungaji.
Mtu wa kizamani tena? Au ndo unamaanisha kwamba
hivyo hivyo?
Kweli? Hapo nimepatia hapo. Unajua mwenyewe nilikuwa natafuta nafasi kama hii hapa nikwambie kuhusu kitu hicho. Mwenyewe kwa nakutana na wewe, ila sasa mwenyewe nilikuwa na aibu, si unajua wachungaji muda mwingine inabidi tuwe tunajificha ficha tusijulikane, au hujui wewe.
Kweli mchungaji?
Kweli nakwambia kweli. Si unajua inabidi tusifanye mambo hadharani. Tunaweza tukavuruga mambo, tukaaibika, tukatukana huko mitaani, tukaonekana kwamba machizichizi, au unasemaje?
Sawa.
Kwani unakaa wapi mitaa hii au umekuja kusalimia watu unakaa humu?
Mimi nakaa hapo chini.
Hapo chini? Sawa, vizuri sana, natamani kupaona. Mimi nakaa pale mbele, mtaa wa tatu pale. Ndio nyumbani kwangu. Utakuja kunitembelea lini?
Hapo sawa. Nitakuja.
Utakuja eh? Sawa.
Haya.
Vipi? Mbona kila siku unanipiga sound sound vipi? Hutaki kuja nyumbani kwa nini?
Mchungaji. Sina kuja nani, nitakuja tukifunga ndoa, tutambulishane, ndio tukae wote.
Sasa mpaka tufunge ndoa tena? Inabidi uje nyumbani unisalimie, unitembelee, upaone nyumbani ili usije ukapotea hata siku nyingine.
Hayo mambo mengine. Mimi ninachojua tufunge ndoa, tukishafunga ndoa ndo tutakaa pamoja.
Haya, siku tutakapofunga ndoa tunaenda nyumbani, utajuaje kuwa nakupeleka kwangu? Utajuaje kuwa ni kwangu? Sina kuuliza.
Kwani si itakuwa ni kwako, kutakuwa kwa nani sasa?
Sasa utajuaje? Inabidi uje sasa hivi upaone, upazoee fresh, afu maisha mengine yaendelee.
Kwa hilo hapana.
Si kwa nini hapana?
Siwezi kuja mpaka tufunge ndoa.
Kwa hiyo unadhani tutakuja kufanya nini? Sikupaona tu kunitembelea upaone yani.
Ndio nimekuelewa kuja ukutembelea, lakini hapana, siwezi kufanya hicho kitu.
Kwa ndo unanikatalia kabisa?
Sija kukataa. Ila nimesema siwezi kuja mpaka tufunge ndoa.
Mbona kama unanichosha sasa, unanichosha akili.
Kwa nini?
Kwa unataka nikuforce sana, nitumie nguvu sana kuja nyumbani hapo? Nikuulize swali.
Niulize.
Ushawahi kwenda kununua karanga?
Karanga? Za kupikia mboga?
Yani karanga zozote. Ulinunua bila kuonjeshwa?
Inategemea karanga unazoenda kununua.
Kati ya nyama kavu na nyama za mchuzi unapenda nyama zipi?
Zote.
Zote unapenda? Sasa sikia sasa. Mimi napenda nyama za mchuzi. Si ndio?
Unataka nije nikuoe, sijaonja hata kuonja. Je, siku nikikuta ni nyama kavu ambazo sizipendi itakuwaje sasa?
Mchungaji, mimi hicho kitu siwezi kufanya mpaka tufunge ndoa.
Mimi mpaka nionje ndio nitalizika. Unataka nikuingize ndani nikute umekauka we kaa kuni. Unasikia? Kama hautaki mimi nakuacha, bora tuishie hapa hapa. Si unanielewa eh? Mimi naondoka. Kama utaridhia fresh utakuja nyumbani. Kama hutaridhia fresh mimi naondoka zangu.